Kuna watu wananielewa? Ili hayo mengine yazidishwe kwenye maisha yako, unahitajika namba moja, mtafute Mungu; namba mbili, haki; namba tatu, hayo mengine atafanyeje? Watu wengi wamebaki kwenye kumtafuta Mungu lakini hawana haki. Hujanielewa? Watu wengi wanamtafuta Mungu lakini hawana nini? Mlango wa mambo mengine iliyozidishwa kwenye maisha yako yanahitaji haki. Haki ndiyo sumaku ya kuyavuta mambo. Maana yake kama Nuhu asingekuwa na haki, Mungu angemwangamiza. Ila kwa sababu ya haki imestopisha kifo, haki imestopisha gharika, haki imestopisha mauti kwa Nuhu. Nuhu akajikuta anabaki kwa nini? Mzima. Maana yake kama haki isingekuwa ndani ya Nuhu, Nuhu angeangamia pamoja na watu wasio na haki. Mungu anaitazama sana haki ndani ya maisha ya mtu anayemtafuta Mungu. Si kama watu wananielewa? Mungu anatafuta sana haki ndani ya watu wanaomtafuta nani? Pengine anasema elezeni hoja zenu zenye nguvu nipate kuwapa haki yenu. Elezeni hoja zenu za nini? Njooni tusemezane. Elezeni hoja zenu nami nipate kuwapa nini? Haki yenu. Inabidi maisha yako yawe na kiwango cha haki ya Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na nini? Na haki ndani yako. Hiyo sura ya 7 Mwanzo mstari wa 22, mtusome. Biblia inasema hivi, kila chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwako katika nchi kavu. Sema kila chenye roho ya, ngoja nirudie ile andiko vizuri. Kila kitu, sema kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Mungu anachotetea ndani ya mwanadamu, hatetei mwili, anatetea nafsi, anatetea uhai, pumzi ya nini? Ya uhai, pumzi ya roho ya uhai iliyoko ndani ya mwanadamu. Kwa nini Mungu anaitetea hiyo? Kwa sababu hiyo pumzi ni sehemu yake yeye. Wewe unaweza ukaachilia tu kiwanja chako kikabebwa. Unaweza ukaachilia tu nyumba yako ikatapeliwa. Vitu vyako vya nani, mtoto anaiba anaondoka tu, unamwangalia. Nenda tu, nenda tu, nenda navyo tu. Kila mtu anatetea kitu cha kwake. Mungu anachopambana na mwanadamu mpaka leo anatutuma tuhubiri, tuwaambie watu habari zake, ni kwa sababu ya pumzi ya roho ya uhai. Kama hiyo pumzi ya roho ya uhai isingekuwa ndani yako, Mungu asingekuwa na issue na wewe. Asingekuwa na nini? Na issue na wewe. Halo? Kwa nini Mungu hakupata shida wakati Lucifer ameasi mbinguni akaondoka na theluthi ya malaika? Mungu aliwaacha wakaenda. Kwa nini? Unajua kwa nini? Malaika hana pumzi ya Mungu. Halo? Mwanadamu ndiye amebeba sehemu ya Mungu. Malaika hajabeba sehemu ya Mungu. Ndio maana Mungu akasema, malaika nimewaweka kuwa watumishi wenu. Sisi wanadamu, malaika ni watumishi wetu. Kama ambavyo unaweza ukaenda hoteli ukaita waiter, malaika ni waiter wako. Wewe unaona unaogopa malaika kwa sababu wako mbinguni. Mungu ametupa wewe watumishi wetu. Si kama unanielewa vizuri. Mungu ametupa wewe nini? Kwa nini Mungu anaweza kuachilia malaika walio karibu na yeye afanye kuwa watumishi wetu? Kwa sababu sisi tunayo thamani ya pekee, kwa sababu tunayo sehemu ya Mungu. Maana yake sisi ni mifano ya nani? Lazima malaika watutumikie sisi kama wanavyomtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake haki ya Mungu inasababisha uzima na uponyaji kwenye maisha yako. Haki ya Mungu inasababisha uponyaji wa kimabadiliko kwenye maisha yako, kwa sababu kuna haki ya nani? Ya Mungu. Fungua kitabu kile. Msaada wa Mungu unaweza ukaja juu yako. Namba 3.
kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Msaada wa Mungu unaweza ukaja juu yako kwa sababu Mungu yuko pamoja na nani? Fungua kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 8. Yeremia 1 sura ya kwanza mstari wa 8. Yeremia 1 sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Anamwambia Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe. Kwa maana yake, kama Mungu asingekuwa pamoja na Yeremia, Yeremia lazima aogope, Yeremia lazima akwame, ila kwa kuwa Bwana yuko pamoja naye, anamwambia usiogope Yeremia. Nami nasema jioni, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nasi, hatupasi kuogopa katika jina la Yesu. Hatupasi kuhofu katika jina la Yesu. Hatupasi kuogopa chochote kwa kuwa Mungu yuko pamoja nasi. Kumbe Mungu anaposema ya kwamba usiogope, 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 ni kwa sababu yeye yuko na wewe. Maana yake Mungu akiwa mbali na wewe, kuogopa ni lazima. Kuogopa ni nini? Maana huna nguvu ya kukusaidia. Lazima uogope. Lazima. Hatuogopi kwa sababu Mungu yuko wapi? Pamoja na sisi. Halo. Halo. Acha kuogopa kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Namba 4. Namba 4 au 3? Namba 3. Namba kwanza majira. Namba 2 nikasema Mungu yuko pamoja na wewe, si ndio? Namba 3 nikasema haki. Namba 4 kwa kuwa unamtafuta. Sema kwa kuwa unamtafuta. Fungua kitabu kile cha Isaya sura ya 55 mstari wa 6. Nitasoma. Anasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Tafuteni Bwana maadamu ana nini? Muiteni maadamu yu karibu. Maana yake unapomuita Bwana naye anakuitikia. Unamuita Bwana kwa sababu gani? Lile unalomuitia Mungu naye atakuitikia. Unapomtafuta naye ataonekana kwenye maisha yako. Kumbe Mungu anatupa msaada wa kimungu kwa sababu tunamtafuta. Tunafanyaje? Ndio maana Yesu kumbe alipokuwa anapita kwenye ile njia hakutaka kudili na Bartimayo, alitaka Bartimayo afanyeje? Amtafute, amuite. Ndio siri ya msaada wa nani? Wa Mungu unafanyika juu ya maisha ya mtu. Ni yule mtu ambaye yuko tayari katika moyo wake kwamba niko tayari kupokea msaada wa nani? Wa Mungu. Na ili niweze kupokea lazima nimtafute. Ndio mtu anasema naenda kanisani leo kufanyiwa maombi, kuumwa basi. Mimi leo naenda kanisani kibadani kwenda kumtafuta nani? Na anashangaa mtu anakuja kanisani kwa kuamini ndani ya moyo wake na anakutana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kumtafuta Mungu ili uweze kupokea msaada utokao kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima maisha yako yaachilie kumtafuta Mungu ili upokee msaada utokao kwa nani? Kwa Mungu. Kama hujaweza kumtafuta Mungu, ni ngumu kupata msaada wa kimungu. Biblia inasema alikuwa na mtu mmoja anaitwa Yabes. Alikuwa ni mtu mwenye huzuni, mwenye shida. Sura yake imekunjamana kila siku. Biblia inasema lakini akasimama kumlingana nani? Bwana. Naye Mungu akaondoa huzuni yake, naye Mungu akatanua hema yake, akambariki sana sana na kumuongeza na kumtajirisha, kwa sababu aliamua kumtafuta nani? Watu wanaokubali kumtafuta Bwana ni lazima Mungu ataleta msaada kwenye maisha yao. Hello. Lakini namba 5, Mungu ataleta msaada kwa sababu ana mpango na wewe. Mungu analeta msaada kwa watu ambao ana mpango nao. Inaweza kawa wewe una mpango naye, Lakini Mungu ana mpango na wewe. Inaweza ikawa wewe una muda naye, lakini Mungu anahitaji kuwa muda na wewe. Unasema mtu tu ni mtu tu mlevi, alishakosa na magari, alishakumwaga akapona, na akwambia siji kwenda kwa mganga, nilikuwa tu nimekaa, ni mlevi kutupa na hamjui nani. Sasa nilipokuwa tu nimeumwa nikakaa tu ndani mwenyewe nikamwambia Mungu niponye, na alipopona akarudia pombe. Sasa huyu Mungu inakuwaje anamsikia mlevi na anaacha watu wanaomtafuta? Ni kwa sababu Mungu ana mpango naye. Mungu akiwa na mpango na mtu, haijalishi huyo mtu kwa saa hiyo anaishi kwenye mazingira namna gani, Mungu anaweza akamsikia. Haijalishi huyo mtu anatembea kwenye hatua zipi, lakini huwa Mungu anamsikia. Watu ambao Mungu ana mpango nao, hata kama wangeenda kwenye njia mbaya, Mungu anawalinda kwa sababu lile kusudi lake lije kutimia. Halo? Kama Mungu ana mpango na wewe, ni lazima kuna mahali utapita, lakini Mungu atakuwezesha kukulinda. Utadhani ni akili yako sasa, pale niliponyoka mimi hata sikuelewa, yani mimi niko vizuri. Kumbe Mungu ameweka ulinzi kipindi hicho, kuna kusudi alikuwa analilinda. Mungu hapendi kusudi aliloweka ndani yako lipotee. Mungu anataka kila kusudi aliloweka liweze kuwa na nguvu na uzima. Tazama Musa wakati anazaliwa, sasa watoto wote wauawe. Watoto wote wafanyaje? Mama yake Musa akamficha Musa, akamweka ndani miezi kadhaa. Musa akaanza kukua, wakatembea kulia na nyonya, kelele akashindwa kumzuia. Mama yake akasema, kama nimeshindwa kumzuia Musa, siwezi tena kumficha, inabidi nimtoe, bora asife nikiwa namuona akafie mbele. Akachukua kisafina akakitengeneza, akamweka Musa, akasema mama analia, anasema mwanangu anaenda kufa, ni bora akafie kwenye maji kuliko mimi namuona. Wakati Musa anatembea, Mungu anasema Musa hatakufa katika jina la Yesu, ila Musa ataenda kukaa kwenye nyumba ya ikulu. Wakati Musa anaenda, mama yake anasema mwanangu anaenda kufa, Mungu anasema Musa anaenda kuishi. Wakati mama yake anasema mwanangu anapotea, Mungu anasema mwanae anaenda kuonekana katika jina la Yesu. Wakati Musa anatembea, majira yeye kufa, Mungu akaleta msaada wa uponyaji, Mungu akaleta msaada wa kuokolewa. Nasema Mungu akufiche katika jina la Yesu. Majira ya mauti wewe uwe mzima, majira ya mabaya wewe upate salama, majira ya kukataliwa wewe ukubalike, majira ya kudharaulika wewe shirike. Sema amina. Acha Mungu akufiche. Acha Mungu akufiche. Kuna mambo unayaona hajatokea, kuna mambo unayaona hajachanua. Mungu amekuficha kwenye mbawa zake. Kuna majira yakifika, wakati Farao amekufa, wakati Farao ameangamia, Bwana atakuachilia katika jina la Yesu. Alafu utaanza kuruka kama tai, utapaa katika jina la Yesu. Utashangaa, mimi nilikuwa sipigi hatua, leo ninapiga hatua katika jina la Yesu. Utashangaa, mimi niliona giza, leo ninaiona nuru, kwa kuwa Bwana alikuficha na Mungu amekuachilia. Mungu hawezi kukuachilia wakati Herode anaishi. Mungu hawezi kukuachilia wakati Farao bado anaishi. Mungu anakuachilia wakati Farao amekufa. Sema wakati Farao amekufa. Sema tena wakati Farao amekufa. Haya. Atakuachilia wakati Herode amekufa. Wakati Yesu amezaliwa, Herode anamtafuta Yesu. Oh, Yusufu akaambiwa na malaika, mbebe mtoto pamoja na mama na muende nchi ya Misri. Maana yake Misri ilikuwa ni mahali pa maficho, maficho mwa Yesu. Wakaenda wakakaa huko. Baadaye malaika akamwambia, yule aliyekuwa anamtafuta mtoto amekufa, mnaweza kurejea mjini. Kuna wakati Bwana atakuficha, kuna wakati Bwana atakutunza, kuna wakati Bwana atakuhifadhi, kuna wakati Bwana atakuweka mahali. Lakini wakati Herode anakufa, Mungu atakuacha utembee katika jina la Yesu. Mungu atakuacha upige hatua katika jina la Yesu. Mungu atakuacha uendelee mbele. Mungu atakupeleka hatua nyingine. Mungu atakuinua tena. Mungu atakusimamisha tena. Hebu sema amina. Sema fire. Sema katika jina la Yesu, ninasimama tena, ninainuka tena. Herode wangu amekufa.
Bwana akamwambia Musa, rejea, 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 maana aliyekuwa anatafuta maisha yako sasa amekufa. Mungu akuweke kwenye mbawa zake, Mungu akuweke kwenye maficho, Mungu akuweke kwenye maficho, maficho atakao kulinda, maficho atakao kuhifadhi, maficho atakao kuinua, maficho atakao kuboresha, maficho kama maficho ambayo adui hatakuona, adui hataona maisha yako, adui hataona biashara yako, adui hataona uhai wako, adui hataona watoto wako. Acha Bwana akuweke kwenye maficho, acha Bwana kwenye maficho. Ninaongea pale maficho hayo ni maficho ya Bwana, ni maficho ya muda, lakini Herode anakufa. Nasema utatoka kwenye maficho, nasema utatoka kwenye mapango, utatoka, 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 utatoka. Ninatangaza Bwana atakuachilia, Bwana atakuachilia. Nasema utatoka, nasema utainuka, utaangaza, utainuka. Ninayabariki maisha yako. Yeyote aliyelaani, nasema yabarikiwe, nasema yabarikiwe. Yeyote alitangaza mabaya, ninatangaza mema. Yeyote alitangaza mauti, ninatangaza uzima. Yeyote alitangaza kukataliwa, natangaza kukubalika. Yeyote alitangaza kushindwa, ninatangaza kushinda. Sema fire! Mungu amekuweka kwenye maficho. Kuna majira Bwana anakuweka kwenye maficho, anakuweka kwenye maficho ili kwamba wakati atakuachilia mbawa zako ziwe zimeota, mbawa zako zimeota. Hata tai anapozaa huwa hawaachilie watoto wake wakati hawana mbawa, anawaweka kwenye maficho mahali pasiri sana. Baadaye akiona mbawa ndio anawatoa, anasema sasa mnaruka, sasa ni kuruka, sasa ni kupaa, sasa ni kuinuka. Nasema mbawa zinaota, nasema mbawa zinaota, mbawa za maombi zinaota, mbawa za kuhubiri zinaota, mbawa za maisha yako zinaota, mbawa za kufanikiwa zinaota, mbawa za kukubalika zinaota. Haijalishi nani ambaye amekuzuia ukae chini, ila anasema Bwana atakuinua juu. Haijalishi nani ambaye anayeloga maisha yako, ila Bwana ataondoa uchawi wao, uganga wao. Mungu atakuweka huru. Hayo ni maficho ya Bwana. Huu ni wakati wa Bwana. Yako majira ya kuinuka, yako majira ya kupiga hatua, yako majira ya kuaibika, yako majira ya kuheshimika, yako majira ya kuonekana si kitu, yako majira ya kuonekana ni kitu. Oh, kama unanielewa hebu sema amina. Kama unanielewa sema sitaacha. Kama unanielewa sema nitasonga mbele. Kama unanielewa sema nitazidi kukimbia, sema nitazidi kuinuka, nitazidi kupaa, nitazidi kuota mbao, nitazidi. Kuna mtu mmoja hajanielewa. Nasema utaota mbao, nasema utaota mbao, nasema utaota mbao, nasema utaota mbao. Haijalishi nani ambaye amekukataa, nani ambaye amesema hufai, ila Bwana amekukubali wewe, amekukubali wewe, amekukubali wewe, namna hiyo ulivyo, namna hiyo hiyo Mungu amekukubali. Mungu anakupenda, Mungu anakuheshimu. Ni nani wa kukudharau? Ni nani wa kukukataa? Usiogope, inuka, maana Bwana yuko pamoja nawe, maana Mungu yuko nawe. Inuka, songa mbele, usikae chini. Inuka, songa mbele, mwambie Bwana, nitainuka, nitaangaza, nitastawi, maana wewe uko na mimi. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo.